Sasa bwana, mimi hii nyumba nachukua, na bila kupoteza muda tutafute mashahidi, tuandikiane mkataba, mimi nichukue changu na wewe uchukue chako.
Shahidi namba moja mimi hapa.
Nani tena huyo? Aisee, mbona unatoa macho tena? Unashangaa nini? Umeniambia kwamba hapa ndani unaishi peke yako, huna ndugu wala jamaa. Nimesikia sauti ya mtu anajibu kabisa kwamba yeye atakuwa shahidi namba moja. Ndo nimekuuliza huyo ni nani?
Don't worry boshi, usiwe na wasiwasi. Hii ni sehemu salama tu. Sema nilisahau kukwambia, nilitembelewa na mdogo wangu wa kike anaitwa Fauzia. Huyo ni Fauzia, mdogo wangu wa kike.
Huyo ni mdogo wako wa kike Fauzia? Aisee, mbona unataka kunipumbaza? Mimi ni mtu mzima ujue. Hebu kuwa mkweli bwana mdogo, niambie huyo ni nani? Kwa sababu hiyo sio sauti ya kike. Nimesikia sauti ya kiume, tena imepitiliza kwenye sauti ya kiume. Hiyo ni sauti ya mzimu, sijui kiumbe gani cha ajabu. Aisee, mimi nataka kununua hii nyumba, lakini sasa nataka iwe transparency. Sio tena mambo ya kufichana. Kama kuna matatizo au kuna watu hapo humu ndani, ni bora uwaweke wazi nijue.
Hakuna kipengele tajiri, nyumba imenyooka. Kipengele labda uje nacho wewe tajiri. Nyumba iko safi, hamna tatizo lolote. Huo ni mwangwi tu, na kama unavyojua nyumba ikiwa kubwa ya kifahari lazima iwe na mwangwi mwangwi wa ajabu. Hata Waswahili wanasemaga kwamba jinamizi laniita lakini silioni. Kwa hiyo hilo ni jinamizi tu linatuita, lakini sisi hatulioni.
Unajua kijana, mimi niko straight sana, nimenyooka na huwa sipendi kufanya biashara zenye mashaka. Sasa biashara yako hii imeanza kunipa mashaka kwa sababu nasikia sauti za watu, wakati huo huo tena unaniambia sio watu, sijui mara dada yako amekuja kukutembelea na sauti ni za kiume, sauti nzito za ajabu, hazieleweki. I say, mimi nilikuwa na nia ya kununua hii nyumba kwa pesa ambayo we mwenyewe umeitaka, lakini kwa staili hii naona kama ni upigaji, unataka kuniibia. Waweke wazi watu waone, hii ni transparent business. Sitaki watu iwe kama ni biashara madawa ya kulevya bwana. Waonyeshe kama kuna watu waonyeshe.
Hakuna watu blaza, niko peke yangu. Nimekwambia huo ni mwangwi tu. Niko peke yangu kwenye hii nyumba, na hii nyumba mimi ni ya kwangu na full document ninazo. Tutafanya biashara kwa haki kabisa, kila mtu achukue chake. Utachukua nyumba yako na full document za nyumba, hatimiliki, na mimi nitachukua pesa zangu, nitaishia.
Unajua mimi huwa sipendagi kufanya biashara zenye masenteplede. Biashara ambazo zina mauzauza huwa sizipendi kabisa, yani sielewi. Lakini sasa kutokana tu kwamba hii nyumba nimeipenda toka nje ilivyo hadi ndani, finishing yake ni nzuri kwa kweli. Na kwa sababu sitaishi mimi mwenyewe nitaiuza, nitaichukua tu. Hapa cha msingi tutafute mashahidi.
Mashahidi wa nini? Mimi nipo bwana.
We nani?
Mimi ndo mwenye nyumba hii.
Sasa hebu jitokeze kwanza, umesikia sauti hizo, alafu unaniambia hamna watu.
Kwa ishu gani?
Aishie Kibwengo, unaniharibia biashara ujue mjomba.
Oi, nikaushie dogo.
Wewe si unataka mimi niondoke hapa kwenye hii nyumba? Sasa mimi nimeamua kuondoka.
Sasa siondoke, nimekushika.
Sasa sinauza changu kwanza, nauza nyumba yangu alafu mimi naondoka.
Unauzaje nyumba sio ya kwako? Nyumba sio yako.
Nyumba sio yangu.
Nyumba sio yako.
Nyumba ya kwangu hii.
Nyumba sio yako.
Umeona sasa bwana mdogo, unataka kuniuzia matatizo mimi? Unataka kuniingiza kwenye matatizo makubwa, kumbe nyumba sio ya kwako.
Tajiri, achana na Kibwengo, atakuvuruga akili huyo. Huyo ni mpinzani wangu, hataki maendeleo yangu mimi nikiendelea, akiona napiga hatua, anataka kunirudisha nyuma. Nyumba ni ya kwangu mimi na full document ninazo.
Nyumba ya kwangu.
Asha, kama wewe nyumba ni ya kwako, onyesha document. Hatimiliki ziko wapi?
Yaani natamani niondoke niachane na hii biashara, lakini kila nikitazama hii nyumba navutiwa na hii nyumba. Yaani nilitamani kuinunua hii nyumba kabisa 100%, lakini kutokana na mgogoro uliokuwepo hapa, kwa kweli hii nyumba itanishinda. Sasa sikiliza Shemtoi, mimi hii nyumba naitaka hii nyumba kivyovyote vile, lakini hebu unaomba kwanza ukaniletee mirahaba, niletee hatimiliki za hii nyumba.
Hatimiliki zipo, ngoja nikuletee.
Yes, nenda kalete hatimiliki nije nizione. Mimi ukiniletea document ambazo zina mhuri wa serikali, sitakuwa na mashaka. Hii nyumba nachukua. Mimi naitwa Mwalimu Samueli, lakini wengi wamezoea kuniita Sam. Si vibaya ukaniita Sam pia, ni vizuri tu. Nitakuwa na nyie hapa darasani nikisaidizana na Mwalimu Ngunga katika baadhi ya vipengele. Bila kupoteza muda, leo nilitaka niwagusie kuhusu silabi. Tukisema silabi, tunasema ni kipashio cha kifonolojia kinachohusu matamshi ya sauti za lugha. Kwa hiyo silabi mfano ba, tunasema hiyo ni silabi ba.
Ba.
Hebu wote kwa pamoja tuseme ba.
Ba.
Tena Safi.
Ba.
Sasa hii silabi ba Imetokana na konsonanti B pamoja na irabu A.
Aha.
Tupo pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja mwalimu.
Kitundu, nimesema silabi ba imetokana na nini?
Imetokana na kifo cha mende.
Kachanganyikiwa nini? Eti kifo cha mende.
Kashavurugwa hivyo. Hapana, hapana, msimzomee.
Kachanganyikiwa.
Msimzomee, huenda hatupo naye darasani huyo.
Kwani nimejibuje?
Silabi ba imetokana na konsonanti B pamoja na irabu A. Wewe umesema eti silabi ba imetokana na kifo cha mende.
Ah, Mwamvua ananichanganya.
Kwani shida iko wapi Kitundu?
Ni jana usiku nilikuwa kwenye fungate.
Mwanangu Karunde, hii vita sasa inakwenda kuwa rahisi sana kwetu. Fuvu kajitoa kabisa kwenye hii vita kwa sababu mjomba wake alimkataa mbele za watu. Kamuita Sunga Mbisi, Sunga Mbisi, kamuita Sunga Mbisi mbele za watu. Sasa mwanangu Karunde, naona hii kazi inakwenda kuwa rahisi sana. Leo usiku twende tukawange, tukazie mzimu wetu tulioweka ndani kwenye ile nyumba ili ufanye kazi kwa bidii. Usije ukakata tamaa.
Yaani ulivyoniambia kwanza Fuvu amejitoa, tayari nishapata faraja kwamba hii kazi inakwenda kuwa rahisi kwetu, kwa sababu Fuvu ndio mtu ambaye nilikuwa namuhofia. Hata tukiweka vibwengo vyetu kwenye ile nyumba, nadhani yeye ndo angekuwa na uwezo wa kuvitoa, hakuna mtu mwingine mwenye uwezo huo. Lakini kwa sababu umesema amejitoa kwenye hii vita, basi hii vita ni rahisi kwetu baba. Twende usiku tukamwangie yule mpuuzi, hakuna kulala.
Agone hana raha yani, hakuna kulala. Yaani yule usingizi kwenye ile nyumba atausahau. Jumba la kifahari lakini usingizi wake ni 0%. Sitakubali hata siku moja alale kwa raha. Leo tutaenda kuanga hadi majogoo. Jamani, futa hilo, ai futa hilo, ntozeni jatomoka, ai ntozeni jatomoka, ntozeni mame, ntozeni jatomoka, we ntozeni jatomoka.
Futa mame do futa, wefuta, wefuta.
Jiandae mwanangu Karunde. Aise, mbona naona kama unanichelewesha tu bwana mdogo. Umekaa muda mrefu ujue, alafu umekuja mikono mitupu. Dokumenti ziko wapi? Ah, sasa mbona unanipiga bila sababu wewe?
Aishe, rudisha dokumenti zangu. Dokumenti zangu ziko wapi? Nimezitafuta hadi kwenye masufuria sizioni.
We chize, umeanza kuchanganyikiwa. Mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimekuja kukagua nyumba na kama inawezekana tufanye biashara ninunue, mikono mitupu. Leo hii unaniambia nina dokumenti zako. Dokumenti zipi? Sina dokumenti zako wewe. Hebu acha uchizi.
I need my house document. Nataka hatimiliki zangu.
Bwana we, nilikuona uko smart sana, nikatamani kufanya biashara na wewe, kumbe una kabwegele. Yaani mimi unanidai dokumenti hatimiliki za nyumba, hali ya kuwa bado hatujafanya biashara. We mjinga kweli wewe, huna akili timamu we. Kama biashara imekushinda, wacha mimi niondoke.
Unaondokaje Kifatuma? Tuko wawili tu humu ndani, ghafla dokumenti zangu zimepotea. Hata ingekuwa ndio wewe ungemruhusu huyo mtu atoke? Hapa atoki mtu.
Acha kumsumbua mzee wa watu. Dokumenti ninazo, nyumba haiuzwi.
Unyangi.